Kule mkoa wa Mara. Katika harakati za kuzuia na kupunguza matumizi ya dawa za kulevya hapa nchini, polisi kanda maalum ya Tarime na Rorya imeteketeza zaidi ya ekari 6 za mashamba ya bangi katika kijiji cha Korotambe wilayani Tarime mkoani Mara. Jumanne Ntono ndio mwenye undani wa habari hii.
Kutokana na kushamiri kwa kilimo cha zao la bangi katika maeneo kadhaa ya wilayani Tarime, kamanda wa polisi kanda maalum ya Tarime na Rorya, kamishina msaidizi wa polisi Lazaro Mambosasa amewataka wananchi wilayani Tarime waache kuwekeza katika zao hilo haramu na badala yake wawekeze katika mazao mengine ya biashara.
Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakata mitaji ya wahusika, kwa sababu taarifa tulizonazo ni wenzetu kutoka nchi jirani ya Kenya wanakuja wana kodi mashamba, wanaendesha kilimo hiki na wakishavuna wanavusha kwenda kufanya biashara hiyo. Lakini sisi tunasema kwamba hatutaacha uvunjifu huu wa sheria uendelee katika kanda maalum. Kwa hiyo mimi pamoja na wenzangu tunaendelea na operation hii mpaka tutakapohakikisha kwamba mashamba.
Kamanda Mambosasa amesema kwamba operesheni kabambe ya katamitaji kwa wakulima wa zao la bangi katika wilaya Tarime ni ya kudumu. Kwa hiyo amewaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili waendelee kutokomeza zao hilo ambalo husababisha watumiaji wake kutenda vitendo vya uhalifu na wengine kuwa tegemezi kwa familia zao.
Ninawapongeza waliotoa taarifa, lakini naomba wengine pia waendelee kufanya hivyo ili tuendelee kupambana na utumiaji wa madawa haramu haya ya bangi na madawa mengine ya kulevya yanayoendelea kuwafanya Watanzania kuwa tahira, kwa sababu watu wanaovuta haya madawa wanafikia mahali wanapoteza uwezo wa kufanya kazi, uwezo wa kufikiri, lakini wanageuka kuwa tegemezi wa familia zao.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wilayani Tarime wamelipongeza jeshi la polisi kwa kuanzisha operesheni katamitaji kwa wakulima wa zao la bangi. Nikiripoti kutoka kijiji cha Korotambe wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono wa Star TV.